Habari ya asubuhi, karibu katika kipindi cha Kumekucha, kipindi ambacho huwa kina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni uchambuzi wa magazeti na sehemu ya pili ni mahojiano na mgeni katika studio zetu za Mikocheni. Jina langu ni Agnes Almasi na upande wa pili yupo mwenzangu Shaban Mwanga, ataenda kutusomea vichwa vya habari vya magazeti yote yaliyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha asubuhi ya leo, upande wa mbele na upande wa nyuma. Shaban Mwanga, karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sasa ni kujuza yale ambayo yamepewa nafasi ama kipaumbele katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma za magazeti ya hii leo Jumamosi ya Agosti 29 mwaka 2020, na nitaanza na gazeti la Nipashe lenyewe laandika wagombea wanne wachukua fomu kugombea urais Zanzibar, Kitimtimu. Chadema yaanza rasmi mbio za uchaguzi, yaomba kurudishwa wagombea wote walioenguliwa, yaanika 18 waliopita bila kupingwa. CCM yatamba kuishangaza dunia uzinduzi kampeni hii leo. Mchungaji matatani kwa madai ya upatu. Naam, katika habari picha hapa ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu akiwapungia mkono wananchi na wafuasi na mashabiki wa chama hicho wakati wa uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mkuu katika viwanja vya Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam. Anaonekana hapa mgombea huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Gazeti la Nipashe ukurasa wake huu. Gazeti la Uhuru lenyewe laandika CCM kutikisa hii leo kuzindua kampeni zake za kisayansi Dodoma, JPM kuisimamisha dunia akinadi ilani ya chama katika mkutano utakaopambwa na wasanii. Ni habari kubwa iliyopewa katika iliyopo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Mwananchi lenyewe laandika Chadema waanza na madai, Lissu asema mikutano yao itakuwa ni kudai wagombea walioenguliwa warejeshwe. Mbowe azuia ilani ya uchaguzi kuzinduliwa, akisema ni kwa sababu wanaotakiwa kupigiwa kura hawapo. CCM kuzindua kampeni zake jijini Dodoma hii leo. Habari picha hapa ni pia ikimwonyesha huyu yule mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mgombea wa nafasi ya urais Tundu Lissu akiongea nao wananchi na wafuasi wa chama hicho. Gazeti la Habari Leo laandika wagombea 18 ubunge wapita bila kupingwa, wapo hapa katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Habari Leo. CCM kuzindua kampeni zake kwa kishindo, Chadema yatoa ya moyoni. Na gazeti la Habari Leo ukurasa huu mbele. Gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu lenyewe laandika JKCI yaweka historia nyingine ya upasuaji. NEC 18 wapita bila kupingwa. Mchungaji KKKT ashikiliwa TAKUKURU kwa mikopo umiza. Chadema wazindua kampeni. Habari picha pia ni wanachadema hapo wakionekana katika uzinduzi wa kampeni. Gazeti la Daily News lenyewe laandika kuhusiana na laandika kwamba CCM yaanza na pia yaanza kampeni hii leo. Habari pia ipo hapa katika ukurasa wa mbele gazeti la Daily News, lakini pia kuna habari pia inahusisha wale 18 ambao inasemekana wamepita bila kupingwa. Pia gazeti hili limekuwekea hao waliopita bila kupingwa katika nafasi za ubunge. Ukijipatia nakala yako utapata kuwafahamu kwa kina kabisa. Lakini pia wagombea urais katika kule visiwani Zanzibar wafikia 8. Habari ipo hapa. Wafikia 9, mtazamaji, wafikia 9. Habari ipo hapa katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Daily News. Lakini pia vyama vikuu hivi vya upinzani ama vyama vikuu hapa nchini vyajipanga katika mchuano mkali katika kunadi sera zao. Habari pia ipo hapa, ni vyama gani hivyo? Gazeti la Daily News litakujuza hapa kwa kina kabisa utakapoipatia nakala yako gazeti hili kama inavyoonekana hapa katika ukurasa wake huu. Gazeti sasa la The Guardian lenyewe laandika Chadema yawataka wananchi kuwa na utulivu katika kipindi hiki cha campaign, lakini pia wataka kuungwa mkono kwa namna gani? Basi ukijipatia nakala yako The Guardian utasoma habari hii kwa kina kabisa. Lakini kuna habari pia inayohusu NEC yathibitisha 18 waliopita bila kupingwa. Ukijipatia nakala Guardian pia itakupa habari hii kwa kina kabisa. Lakini watano wafariki kwa ajili ya ajali barabarani iliyohusisha basi pamoja na gari ndogo. Habari ya kusikitisha iko hapa pia katika ukurasa wa mbele gazeti hili la The Guardian la siku hii ya leo. Lakini habari picha ambayo imetawala katika magazeti mengi hii leo pia The Guardian, habari hii ipo, habari picha ipo ni hapo jana uzinduzi wa kampeni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, pia ipo hapa katika ukurasa wa mbele gazeti hili la The Guardian.
Sasa mtazamaji, nisome vichwa vya habari katika kurasa za nyuma za magazeti, ambapo huku habari za michezo na burudani zipo hapa. Gazeti mahususi kwa uandishi wa habari hizi za michezo, gazeti la Champion lenye andika jeshi la Yanga limekamilika, Sapong atupia mabao matano mazoezini, Kalihos matatu, kocha mpya apewa miaka miwili kutua hii leo, achiwa nafasi mbili za kusajili majembe mapya, Yanga yataja upya siku atakayotua Yakuba. Chama afichua siri ya Bwalya Simba Sports Club. Upande wa nyuma gazeti hili michezo kimataifa laandika kisa Messi, Man City ya watoa kafara nyota watatu. Maguire sasa analialia tu. Analialia vipi? Gazeti la Champion takujuza habari kwa kina. Pogba ashtua kukutwa ashtua ama ashtuka sasa kukutwa na corona. Habari za michezo kimataifa zipo huo katika kurasa za nyuma gazeti hili la Champion, lakini pia masafa ya Capital Radio yapo pia katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Champion. Naona Musoma hapa ni 104.0, Dodoma ni 97.3, Mtwara ni 105.7, Iringa ni 100.0, lakini Morogoro ni 88.9 na Bukoba ni 95.3 MHz masafa ya Capital Radio. Gazeti la Champion ukurasa wake huu wa nyuma, gazeti la Champion katika ukurasa wake huu wa mbele. Gazeti la Nipashe michezo na burudani, kuna habari inasema Simba Morrison waisikilizia serikali, rekodi kocha Zlatko wa Yanga za shtua kutua hii leo, ana ubingwa wa CAF lakini timu 18 alizozinoa akidumu sana ni mwaka mmoja tu. Gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari ya mwendelezo kuhusiana na kocha huyo anayetarajia kujiunga na klabu ya Yanga. Ukijipatia nakala yako basi utasoma habari hii kwa kina kabisa. Lakini Griezmann atulizwa. Naam, habari nyingine pia utaisoma kwa kina utajipatia nakala yako gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani. Gazeti la Uhuru michezo na burudani laandika wasanii hakuna kulala, Dodoma vumbi kutimka hii leo. Katy Perry apata mtoto, ni nani huyo? Utajipatia habari kwa kina. Burudani hiyo utakapopatia nakala yako gazeti la Uhuru. Wema Sepetu aizodoa Simba. Siri ya Malaika Karen hadharani, neno la Muna Love hili hapa. Gazeti la Uhuru itakujuza habari hizi na nyingine kemkem za burudani na michezo utakapojipatia nakala yako. Gazeti la Mwananchi lenyewe laandika ni mtihani kwa kocha wa Yanga. Anatarajiwa kutua leo tayari kusaini mkataba na kuanza kazi kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Wawa hawahofi Onyango na Ame. Habari picha hapa ni mshambuliaji wa Yanga Michael Sarpong akijaribu kuwatoka wenzake katika mazoezi ya timu hiyo uwanja wa Chuo cha Sheria Dar es Salaam. Wanaonekana hapa kurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo michezo na burudani linaandika Mbeya City yajazwa mapesa, Mwambusi ahidi taji Yanga, Simba watambia kikosi chao. Naam, habari za michezo na burudani. Lakini Malaika aota ndoto ya Mama Samia. Habari za michezo na burudani zipo huku katika kurasa za nyuma gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania lenyewe andika Pogba kutwa na virusi vya corona, Yanga yamaliza utata, Kanda aenda zake AS Vita. Habari za michezo hizi utaisoma kwa kina utakapopata nakala yako katika kurasa za nyuma gazeti la Mtanzania. Mtazamaji, kufikia hapo mimi nimehitimisha kukujuza basi yale ambayo utakutana nayo, japokuwa ni machache tu kati ya yale mengi, lakini pia utakapojipatia nakala yako basi utakuwa na wasaa mzuri kabisa kusoma habari hizi kwa kina kabisa. Sasa nirejeshe kwa Agnes.
Asante sana Shaban Mwanga.
Shukrani sana.
Na mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tuendelea na sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo ni mahojiano na mgeni.